Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Pastor Joseph Nzuki Musembi kutoka Vyulia Masihi. Ninashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu Bwana ametufungulia mwanya huu tuweze nena ukuu wake. Huyu Mungu amejua urefu wako, ufupi wako na upana wako. Mungu anakujua kwa nini alikupea uhai na akakupea uzima. Huyu Mungu ndio anasema katika kitabu cha Isaiah 60 verse 1 inasema hivi: ondoka uangaze, kwa sababu mwanga wako umekujia wewe. Mtu wa Mungu, usiwe unahangaika, anakuelewa pema na anakujua vizuri. Waweza kuwa umeachwa, waweza kuwa una watu wa kwenu, waweza kuwa umetengwa, waweza kuwa ujulikani umetoka wapi, lakini Mungu ndiyo anajibu wako. Katika kitabu hicho cha Isaiah 60 ukisoma 15 ukitelemuka, inasema isipokuwa umeachwa, watu hawakupitia kwako, wamekudhuru kabisa. Mungu anasema siku moja wewe utanyonya matiti ya wafalme, utanyonya na maziwa ya wafalme. Ndugu yangu, hao wafalme ni kina nani? Ni mtu hata usiyemjua. Mungu ataamurisha baraka kutoka popote pale ije kwako. Huyu Mungu anakujua, anakuelewa, anakujua vile umeteseka, anajua njia zako, anajua watu wa kwenu wamekutenga, anajua watu wa eneo wote wamekutenga, lakini yeye Mungu hajakutenga, anakujali, anakupenda, anajua mambo yako yote. Kwa hivyo leo hii naongea na wewe mtu wa Mungu, nakwambia watu wamekuacha, nchi imekuacha, hata umefungukiwa kabisa, lakini Mungu anakuita kwake leo. Katika kitabu cha Isaiah 1:18 inasema, aya njooni tusemesane, asema Bwana. Hawa ni kina nani? Wakati huu ni wenye wameachwa kama wewe, ni wenye hawaeleweki kama wewe, ni wenye wanaonekana wataenda mbali kama wewe. Mungu anasema njoo kwake leo ili aweze kukuletea baraka za kiajabu, baraka zisiye na kipimo, baraka siko karibu na wewe kama wewe unamtaka. Njoo kwake akubariki, njoo kwake akuinue, njoo kwake na umkubali yeye. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 1:11 inasema hivi, Yesu alikuja kwa watu wa kwao, wale wa kwao walimkataa, lakini wote waliyemkubali aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Je, leo hii unataka kuwa mtoto wa Mungu? Kama unataka kuwa mtoto wa Mungu, lazima ukunywe maziwa ya kiufalme, lazima unyonye matiti ya mataifa. Matiti ya mataifa ni baraka zenye Mungu ataamurisha kutoka pande zote za ulimwengu sije kwako. Asubuhi ya leo unapoamka, ninakusii uamke ukijua ya kwamba baraka za Mungu zipo hapo mlangoni mwako. Chukua hatua na uweze kusiendea, na kusiendea ni kukubali Bwana Yesu Kristo hamkwe ndani yako, maana Yesu anakungoja kweli uweze kwenda kwake. Tena hata kama uko na mizigo mizito kiasi gani, Yesu anasema mpelekee na atakupumzisha. Katika kitabu gani Mhubiri? Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyinyi mbebaye mizigo mizito nami nitawapumzisha. Kina nani hawa? Ni kina wenye wameachwa, wenye wamechukiwa, wametemewa mate. Hata Yesu mfalme wetu alitemewa mate, lakini nyumaye akakuwa mshindi. Hata wewe utakuwa mshindi. Njoo kwake ukiwa uko tayari, atakufanyia mambo ya ajabu. Usiseme kuna watu wana pesa kukuliko. Usiseme kuna watu wana magari kukuliko. Usiseme kuna watu wana vitu kuliko wewe. Ao walipata kama wewe, na hata labda wengine wamepata kwa njia ya chenga. Wewe ambaye umelia sana, ni wakati wako Mungu akupanguze machozi. Njoo kwake, yuko tayari akupanguze na akutendee mema. Kwa sababu huyu Yesu ni Mungu wa baraka na ni Mungu anayopenda wewe uingie kwake. Ukimaanisha, ukimpenda kweli, naye atakupenda. Maana andiko inasema Mungu anawapenda wale wampendao. Wewe uko pale, najua unampenda Mungu na najua unamkubali kweli. Ungependa leo hii uwe kwake, usione kio vile umelia, usione mambo gani imepitia kwako, usione ni nini imekusumbua. Kile kitabu tumesema Isaiah 60:15, isipokuwa watu walikosa kupita kwako, watu walikuchukia, watu walikudharau, ulitemewa mate. Mungu anaamurisha baraka sije kwako, na sitakuja kwako tu kihivi hivi, zinakuja kwa njia ya kiajabu. Naomba nisome kidogo katika kitabu cha Isaiah 60:15. Nataka kila mtu asikie, maana hapo ndipo kuna neno yenye ningependa muongelele mzuri. Huko Nyeri, huko Murang'a, huko Ukambani, huko popote pale, Mungu anakuona na anakujali. Mungu anakupenda, Mungu anakujua, na huyu Mungu anasema Isipokuwa watu walikosa kukupitia wewe, watu walikosa kukuheshimu. Hebu tusome Isaiah 60:15. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Mungu akikufanya, akikuinua, lazima hata baba yako, mama yako, watu wa kwenu, watoto wako, mke wako, bwanako, ndugu yako, baba yako, mama yako, wote wafurahie kwa sababu hizi baraka zake zimekuja kwako. Ukisoma 15, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na Mwokozi wako mwenye enzi ya Yakobo. Huyu Mungu yuko tayari kukubariki. Kwa hivyo chukua jukumu hii, uweze kuingia kwake, uweze kuamini baraka zake ni za kiajabu, uweze kujua ya kwamba Mungu yuko tayari na maisha yako. Ingia kwake tu aweze kukutendea. Mimi niko hapa na najua kuna mwingine mhubiri ako mahali ameamua kukuombea uishi maisha mazuri, uishi maisha isiyo ya kuhangaika, uweze kuingia kwake. Ni chako tu, ujue ni wapi umemkosea Mungu. Maana hizi baraka zaweza kuja, lakini hivi karibuni sipotee, kwa sababu wewe ulikosa kusikia sauti yake Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Mungu atakubariki ukitoka na ukiingia, yani ukisikia sauti yake utabarikiwa mchini na mashambani. Leo hii Mungu yuko tayari akuletee baraka, hata kama umedhoofika kiasi gani, Mungu atakubariki na kukuweka kiwango kingine. Nataka nikuombee, maana Mungu anakujua na anakujali. Baba, kwa jina la Yesu, bariki huyu ambaye amesikia injili hii, ajue ya kwamba hata kama aliachwa, Mungu yuko tayari kumuinua. Mungu yuko tayari kumbariki. Atanyonya maziwa ya mataifa, atanyonya matiti ya wafalme, maana wewe ndiye umeamurisha yeye afanye hayo. Mtendee mema tangu sasa na hata milele. Asante, barikiwa unapoamuka uende kazi ama ukiwa hapo kwako kwa kazi. Mungu atakubariki na kufanua mipaka, atakupatia hata wateja wengi sana. Ndugu yangu, Mungu anakujua kama utaenda kuzingatia kitabu hichi cha Isaiah 60 mstari wa 15, maana ni kitabu kinayotaka walioachwa, walioenda mbali, Mungu naye kuwakaribisha kwake. Kanisa langu yenye na hudumu kama mchungaji iko kule Kathiani, sehemu inaitwa kwa Ravani Kitele. Ukitaka kunipata kwa YouTube unaweza andika kwa simu yako Pastor Joseph Nzuki, na hapo utanipata na utapokea mahubiri yenye niko nayo ninahubiri hapo ndani. Namba yangu ya simu ni 0723 834 868. Bwana akubariki na kutendee mema. Tutaonana wakati mwingine. Baraka zake Bwana ziwe juu yako. Amina.